Habari za saizi ndugu mtazamaji, hii ni CMEA Top 20. Mimi naitwa Juma Mchopanga, kwa ufupi unaweza ukaniita Jaymoe. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye CMEA Top 20. Nazungumzia 20 bora, nazungumzia 20 za juu, nazungumzia 20 kali, nazungumzia nyimbo 20 ambazo zinafanya vizuri, nyimbo 20 ambazo kila kona watu wanazikubali. Karibuni sana kwenye kipindi chetu. Hii ni episode ya 4, nazungumzia episode ya mwisho ambayo tunamalizia kwa mwezi wa tatu. Tulipita huko na Joe Makini, nadhani wengi mmeyasikia aliyoyasema na vitu kama hivyo. Baraka the Prince pia alitutembelea, tulitembelewa na Dogo Janja pia last week akikamilisha episode ya tatu. Episode ya leo ni ya 4 ambayo tunazungumzia nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwenye juma zima. Juma ambalo nazungumzia linaanzia tarehe 28 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe ya 4 mwezi huu wa 4. Karibuni sana, naomba baki hapo hapo ulipo. Tuna mengi sana leo ya kuongea na mgeni wetu pia ambaye ametutembelea kwenye studio zetu. Karibuni sana, baki hapo hapo ulipo. Ya, kama nilivyokuambia kwamba mgeni wetu wa leo atakuwa ni tofauti kidogo. Kwenye zile episode tatu ambazo tumepita, tumekuwa tukileta wanakaka zaidi. Leo imekuwa bahati tumetembelewa na mwanadada, mwanadada mwenye sauti nzuri, mwanadada mwenye kipaji kikubwa sana. Nazungumzia Ruby. Kwa nini tumemuita? Kwa sababu anatesa sana kwenye hizi top 20 za CMA, tukaona haiwezekani. Huyu lazima tumlete studio tuweze kuongea naye mawili matatu. Napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha Ruby kwa watazamaji wangu wa CMEA Top 20. Mambo vipi?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Nimefurahi sana umekuja leo.
Nimefurahi pia nimekuja.
Karibu sana kwenye CMEA Top 20.
Thank you.
Kuwa comfortable kabisa, au sio?
Yeah.
Naona uko fresh.
I'm good.
Ruby, najua hili swala la CMEA Top 20 sio geni kwako. Kwa wale wachache ambao tumeshafanya nao, nadhani ushajua nini kinaendelea. Cha zaidi tunazungumzia nyimbo 20 ambazo zimefanya vizuri, wasanii 20 au zaidi ya 20, nategemea wimbo wenyewe umeshirikishwa nani.
Yeah.
Ni nyimbo 20 ambazo kiukweli mi nasema kuwepo kwenye hizi top 20 ni bahati, kwa sababu mi mwenyewe msanii pia, lakini sijawahi kubahatika kufika kwenye hizi 20. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nataka niseme, hongera sana kuweza kuwepo kwenye hizi top 20, alafu sio kwa muda mfupi wala kwa nyimbo moja tu peke yake. Hongera sana.
Asante sana.
Wewe hii inakuletea picha gani? Wewe unahisi talenti yako inaelekea wapi sasa hivi, ukizingatia miaka michache nyuma huko ulijihisi kama sio wa leo ulipofikia? Leo wewe unaona wapi kesho utakuwa? Hii inakuinspire kiasi gani unavyoona wow, naweza kuwepo hadi kwenye top 20 za hawa jamaa na zaidi ya wiki mbili na vitu kama hivyo, zaidi ya wimbo mmoja. Wewe hiyo kwako inaleta inspiration gani? Nini kinakuvutia kwenye haya mazingira?
Unajua nisiongee sana, lakini ningependa kwanza niwaelimishe mashabiki zangu au watazamaji wa kipindi hiki kuelewa kwamba hii swala la CMEA kutuletea hii chart ya kuonyesha kwamba nyimbo fulani imeingia katika top 20 au na nyimbo fulani imeingia namba fulani. Hii yote inawaletea juhudi zao wao katika kutupa sisi wasanii support, kwamba support yao wanayotupa sisi then imetufikisha katika sehemu fulani, kwamba kila siku leo utamwona Ruby kashika namba fulani, anazidi kupanda, anazidi kupanda, anazidi kupanda, yote ni kwa sababu ya support yao. Alafu pia inasaidia, chart hii inasaidia inawapa motisha wasanii kufanya kazi zaidi na ku work hard kwa ajili ya kuendelea kupanda chart kadri siku ziendavyo, kwa ajili ya kuendelea ku push nyimbo kadri siku ziendavyo, kuendelea kuongea na mashabiki, kuleta muziki mzuri kwa mashabiki ili tuweze kufika huko. Because not only this, kwa sababu uzuri wa hizi nyimbo zinalipa. Kwa hiyo kadri siku nyimbo yako inavyopanda ndivyo kadri siku ambavyo inapanda hata na biashara yako inakuwa.
Biashara ndio utakavyofuata.
Kwa hiyo inasaidia kutukuzia biashara kwa mashabiki wetu, kwa sababu mashabiki wetu ndio wanatuingizia pesa katika hizi nyimbo.
Kweli.
So hii kitu wasidharau, kwa sababu inasaidia sana katika swala zima la biashara ya muziki. Inasimamia vizuri kazi za wasanii katika kuhakikisha kwamba zina nyimbo ya msanii fulani ni kweli na haki ya kushika namba fulani. Kwa hiyo wanafuatilia kuhakikisha kwamba inatakiwa kukaa katika position hii, you see.
Sasa
So that's why I love CMEA and I thank God for this thing.
safi sana.
Yeah.
Nimefurahi jinsi ulivyojibu, nimefurahi kwamba Tofauti na wale wengine tuliofanya nao, Baraka alikuwa muoga muoga kidogo, mimi naona wewe umefunguka zaidi, nimependa hiyo. Na swali lingine sio gumu sana, nadhani pia unaulizwa sehemu hii, liko kimziki zaidi. Niambie ugumu wa kufanya mziki huu wa kizazi chetu hiki, alafu ukiwa na jinsia kama ya kwako ya kike. Watu wengi mtaani huko wanaamini hata mimi naweza kuimba, lakini mazingira ya mziki huu wa Tanzania bwana, mimi nitashindwa bwana, kuna vizingiti hivi hivi hivi. Hebu watoe uoga wale wengine ambao wana vipaji lakini wanahisi kwa jinsia yangu mimi naweza nikakutana na challenge nyingi zaidi. Niambie wewe umekutana na challenge gani, au ni vitu tu kasumba za mtaani hazina ukweli na vitu kama hivyo?
Unajua hata siku moja huwezi kukimbia changamoto, kwa sababu changamoto ndizo zinazokufanya ukue kimaisha. Alafu changamoto tumeumbiwa, tulishaambiwa hata na Mwenyezi Mungu kwamba tufanye kazi ili tule, maana asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe ukitegemea eti talenti yako kwa sababu ya watu walioko mtaani and then ukalie, kwa sababu haukalii talent, ila unaikalia ile hela yako ambayo inatakiwa ikuendeshee maisha yako, ajira yako, unaona.
Ajira.
Kwa hiyo utakaa utaanza kujiona kwamba hivi kwa nini mimi labda nimesoma lakini vyeti vyangu vimekaa tu kabatini sipati kazi. No, maybe Mungu anataka akupatie kazi au ajira katika kipaji alichokupa. Najua sawa umesoma kuondoa ujinga, lakini anataka akupatie ajira kupitia kipaji chake alichokupa, kwa sababu anajua itakufikisha sehemu gani. And then you're afraid. First of all, you have to ask yourself, if kwa nini mimi nina hii talent? If kwa nini Mungu amenipa? Na wengine aliowapa talent wamefika nazo wapi sasa hivi? Na kwani wengi hao wengine hawajapitia challenge zozote? Na pia tujifunze kuomba ushauri kwa watu, kwa sababu ambao wameshatutangulia. You have to kuangalia kwa nini Ruby amefika pale. Ngoja nikaongee na Ruby. Kwa sababu kuna nyimbo anasema wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika.
Wow. Hangaika.
Sio wanaume tu, hata wanawake. As long as you have to work, yani utafanya kazi.
Binadamu. Kweli.
Yani utafanya kazi. Kwa hiyo hatujaumbiwa mateso, ila tumewekewa kufanya kazi, ni lazima ili uweze kupata kula. Kwa hiyo changamoto zipo, nisiwadanganye, zipo, na changamoto zisingekuwepo tungekuwa tumejibweteka tu, tusingekuwa tunafanya kazi.
Yeah. Kweli.
Lakini kwa sababu changamoto zipo, ndio maana tunafika hapa tulipo.
Mmemsikia Ruby, tutarudi tena, tuna mengi sana leo ya kuongea, tutachambua 20 zetu, tutaona nani kapanda, nani kabaki pale pale, nani ingizo jipya na vitu kama hivyo. Tulieni hapo hapo, tutarudi tena. Ya, kama ilivyo ada ya top 20 zetu, mwalikwa mgeni rasmi nazungumzia ndo waga nazitangaza hizi top 20 zetu, sio mimi hosti. Kwa hiyo huu umefika muda wa kuweza kuangaza 20 zetu bora za wiki hii. Nazungumzia wiki iliyoanza tarehe 28 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 4, au sio bwana? Kwa hiyo nafasi hii inamgea Ruby mwanadada, yeye ndo atatusomea nafasi 20, nani alishika wiki iliyopita, nani amekuwa 20 wiki hii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ruby, naomba nikukaribishe, karatasi hiyo unayo, iko kama yangu tu, tunaweza tukaanza.
So tunaanza na Alikiba. Alikiba na Christian Bella, nyimbo na Gharamia kutoka Cheddar's Records, ambayo last week ilikuwa namba 17, but this week imekuwa namba 20. Yes, imefanya vizuri. Na tunaenda kwenye Kid Ink, nyimbo inaitwa Promise, and last time alikuwa namba 25, but this week amekuwa kwenye namba 19. Kama nilivyosema mwanzo kwamba CMEA inafanya kazi ya kukuonyesha kwamba msanii amepanda au ameshuka. Na Justin Bieber nyimbo yake ya Sorry ambayo last week ilikuwa kwenye namba 12, but this week imekuwa kwenye namba 18. Dayna Nyange Angejua Free Nation ambapo last week alikuwa kwenye namba 21, but this week amekuwa kwenye namba 17. And Alikiba Lupela last week alikuwa namba 14 na this week amekuwa kwenye namba 16. Yamoto Band nyimbo inaitwa Mama kutoka Mkubwa na Wanawe. Last week ilikuwa kwenye namba 23, this week imekuwa kwenye namba 15. Korede Bello Romantic kutoka Marvin. Last week alikuwa kwenye namba 11, this week amekuwa kwenye namba 14. Yemi Alade na Gode Swahili version. Last week alikuwa kwenye namba 19, lakini this week amekuwa kwenye namba 13. And Justin Bieber Love Yourself.
Last week alikuwa namba 9, Yemi Alade.
Yeah, last week Yemi Alade alikuwa kwenye namba 9. This week amekuwa kwenye namba 13. Wow. Justin Bieber, Love Yourself. Last week alikuwa namba 16 and this week amekuwa kwenye namba 12. Maua Sama, Mahaba Niue. Last week alikuwa namba 15, this week amekuwa namba 11. And Navy Kenzo, Kamatia Chini. Last week alikuwa kwenye namba 13, this week amekuwa kwenye namba, I mean, namba ngapi? Namba 10. Yeah, namba 10. Wow.
Nimeona hapa kuna mabadiliko mengi yametokea. Nimeona Maua Sama anazidi kufanya vizuri. Wiki iliyopita alikuwa nafasi ya 15. Leo nimeona Maua Sama amepanda nafasi 4, ameenda mpaka nafasi ya 11. Hii inaonyesha jinsi gani wiki ijayo tunaweza tukawa naye kwenye top 10. Wewe unamzungumziaje Maua ambaye uko naye na mshikaji wako wa karibu, vitu kama hivyo? Hii inakufurahishaje wewe unavyoona jina lake umelikuta tena kwenye mazingira ambayo anapanda zaidi?
Maua ni msanii mzuri na simuongelei hivi tu kwa sababu ni mshikaji wangu au ninakuwa naonana naye sana, lakini ni kwa sababu ni msanii mzuri, ni mwimbaji mzuri. Anafanya muziki mzuri, ana sauti nzuri, unique voice. Yeah, I appreciate her. She's cool.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukaendelea.
Navy Kenzo ambapo last week ilikuwa namba 13 but this week imekuwa kwenye namba 10. Yeah, that's Navy Kenzo kwa nyimbo yao Kamatia Chini. Na Dogo Janja last week alikuwa kwenye namba 10, this week amekuwa kwenye namba 9. Anafanya vizuri. Ruby. Me last week nilikuwa kwenye namba 8 and this week nimekuwa tena kwenye namba 8.
Okay.
Yeah.
Na inawezekana pia kabla ya wiki hiyo pia ulikopo unaendelea pia kuwepo kwenye namba hizo hizo. Kwa nini tunaona umeng'ang'ania hapo hapo, hatujaona ukishuka? Hii wiki ya tatu uko kwenye top 10 bado.
Sasa mimi nimeng'ang'ania watu, mashabiki zangu ndio wameng'ang'ania kukaa hapo.
Okay, sawa. Lakini mi nahisi kwamba hizi nafasi za juu utazipata pia, kwa sababu kama hatujaona ukishuka, last week ulikuwa namba 8, last week tena ulikuwa namba 8, kitu kama hicho. Hii wiki ya tatu umebaki kwenye namba hiyo hiyo. Inaonyesha jinsi gani kama ulikuwa unapigwa mara 500 basi unaendelea kupigwa mara 500 hiyo hiyo, haujapunguza kitu.
Yeah.
Yeah.
And namba 7 ni Raymond, nyimbo inaitwa Kwetu kutoka WCB, ambapo last week yeah ilikuwa namba 7, this week imekuwa namba 7 pia.
Imebakia.
Imebaki pale pale. Aya, Lady Jaydee, Ndi Ndi Ndi. Last week ilikuwa namba 5, this week imekuwa namba 6. Sauti Sol, Unconditional Babe. Last week ilikuwa namba 2 and this week imekuwa namba 5.
Wow.
Wow.
Imeshuka na nafasi tatu. Tulijua itaenda kuwa namba 1 leo.
Alafu ni nyimbo mpya hii.
Yeah.
Yeah. And Baraka the Prince, Siwezi. Last week alikuwa namba 6, this week amekuwa namba 4.
Kapanda tena.
Yeah. Rihanna, Work. Last week ilikuwa namba 4, this week imekuwa namba 3.
Wow.
Yeah. AKA and Diamond Platnumz, Make Me Sing kutoka WCB. Last week ilikuwa namba 3 and this week imekuwa namba 2. Harmonize Bado. I mean Harmonize Bado featuring Diamond, ambapo last week ilikuwa namba 1 and this week imebaki kwa namba 1. Wow. Ameamua ku maintain standard. That's good.
Hii wiki ya 4 sasa hivi Harmonize amebaki na, kwa hiyo yani huo wimbo wenyewe unasema bado na ameendelea kubakia pale pale.
Yeah.
Bado kabaki namba 1. Sasa Ruby, naona hapa wakati unaendelea sikutaka nikukatishe, lakini nataka nikurudishe kidogo tuzungumzie mtu mmoja ambaye yupo kwenye hii top 10 ya hizi za mwisho ulizozungumzia. Namzungumzia mwanadada Lady Jaydee.
Yeah, Lady Jaydee.
Wewe unaonaje huu ujio wake wa Ngingingi? Sisi wenyewe hapa tulishangaa, manake hiyo hiyo wiki ya kwanza tu tukampata namba 4, ilikuwa last week.
Lady Jaydee mimi na kwangu ni dada. Yeah, she's a sister to me. I appreciate her and nimefurahi sana kupata habari kwamba anarudi kwenye game industry. It's a good thing. Tunaendelea wasanii, tunarudisha idadi ya wasanii wa kike. Alafu inaleta motisha zaidi ya kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi kwa sababu watu wanarudi na watu wengine wanaongezeka. Kwa hiyo we have to work hard ili vitu vile vinakuja vitofauti. Nyimbo yake ya Ndindindi ni nyimbo nzuri sana. To be honest, mi huwa naisikiliza sana hii nyimbo na naipenda. Alafu kuna part naipenda sana.
Anasema nimeamua ndindi ninavyo flow ayo ninavyo flow ndindi ndindi. It's a very nice song. I really love it.
Wow.
Yani, so Lady Jaydee ni
Akikwambia mfanye remix ya hiyo utakubali, utajump haraka haraka au utasema tupige nyingine?
tutaangalia mwelekeo wa upepo jinsi unavyozidi kwenda, na hata hivyo huwezi jua ideas zitakavyokuwa zinakaa between I and her. So tunaweza tukatengeneza kitu kingine au tukapata idea ya humu kwenye Ndindindi. So you never know.
Lakini plani zako in the future hicho kitu kipo.
Yaani mimi nataka nifanye kazi na kila mtu kwa sababu unaona watu wengi hapa Tanzania tuna uwezo mzuri. Kwa hiyo tutafanya kazi.
Mimi mwenyewe nashangaa tujapiga kazi yetu hadi leo, nimekasirika, nimeona ushapiga hadi na wakazi, mimi nimenuna namna hii.
Hata wewe umenuna, unajua utaki kununa kwa sababu kila kitu kina time yake.
Safi sana, hata ile nimesikia, nimependa sana ile chorus na nimependa vitu vingi vilikuwa vimezimwa kwenye chorus, hakuna kiki, hakuna.
Yeah.
Nimesikia kama siku mbili tatu, kasema wow, ameimba poa kweli.
Yeah.
Kazi nzuri sana.
Thank you.
Kwa nini Forever hatujaona kichupa chake?
Forever amjiona kichupa chake kwa sababu nilikuwa na concentrate na vichupa vya mashabiki wangu kwanza, kwa sababu nilifanya Forever Video Challenge and naelekea kumtangaza mshindi. So watu wengi wameshoot video ya Forever. Nilikuwa nataka kupata ideas kutoka kwa mashabiki wetu kwanza.
Kwako.
Unajua sisi wasanii ukitoa video mbaya watu wanakusema.
Yeah.
Ukitoa nzuri ndio wanakusema. Sasa unakuta uwezi kujua kwamba sasa hawa wanataka nini. End of the day nikataka kwanza nipate kuona hawa mashabiki wao wanaona nini au wanatusema tu sisi wasanii kwamba sisi tumetoa video mbaya.
Ndiyo.
What about them?
Ndiyo.
Kwa hiyo not only that, nimetaka pia kujua kama tuna madirector wengine wakali, then tuwalete kwenye industry, kwa sababu end of the day watu wanaangalia kwamba video hii huyu mtu aloshoot ameshoot vizuri, anaweza akafanya kazi na director aloshoot hiyo video. But mimi mwenyewe binafsi niko kwenye maandalizi ya kwenda kushoot video yangu and then nitakuja nitarelease mimi binafsi video yangu. Lakini nilikuwa nimechelewa kushoot kutokana na maandalizi ya kufanya Forever Video Challenge.
Ya, lakini pia mi naona ni umefanya kitu kizuri zaidi kwa sababu tumeona watu wengine wamekuja moja kwa moja na video alafu audio zao zikaonekana tena zimepwaya. Kwa hiyo hii nimependa kuona kwamba audio yako tu tayari iko na hiyo power ya kuweza kuwa nafasi hizi hata hakuna video, kwa sababu nyimbo nyingi pia hapo ambazo una compete nazo nyingi unakuta zina video tayari na vitu kama hivyo.
Yeah.
Dogo Janja tuliona pia alivyotoa video ikampa backup ya kutosha kutoka nafasi sijui ya 20 na ngapi, ghafla akaingia mpaka namba 5, kitu kama hicho. Kwa hiyo nimeona umesema na mimi muda si mrefu nitaenda kushoot video.
Yeah. Yeah, nisiwadanganye mashabiki zangu sasa. Kwa nini niwadanganye? I mean, niko kwenye maandalizi ya kwenda kushoot video. Kwa hiyo ni bora niwaambie ukweli ili hata nikisafiri waniombee niwe safe, kuliko nikaambia nimeshafanya alafu siku naenda kupata ajali huko, kumbe ndio nilikuwa naenda kufanya.
Of course.
Ila kiukweli niko kwenye maandalizi ya kwenda kushoot video. Haitachukua muda kwa sababu tayari nimeshapanga kila kitu, ni mimi tu kusafiri. So waniombee niende salama, nirudi salama, niwaletee kazi nzuri mezani.
Ningekuwa nina uwezo, ningekuwa mshua ile nivumilie, mimi ningeilipia ile pia, mkaenda na yeye Baraka mkaishutia huko huko. Kwa nini ile yani
Ila mbona hata sisi tuna uwezo wa kuilipia. Sema ni kwamba kuna vitu ambavyo vimeingiliana vya kikazi, so tunahitaji kukaa chini na kuvipangilia kwanza ndio tujue masuala ya video ya Nivumilie yanakaaje. Lakini sio kama tunashindwa kutolea hela ya video.
Okay, safi sana.
Kwa sababu hela kila kitu kilishapangwa, kilishakuwa sawa, tulishamlipa director, ila vitu ghafla vikaingiliana. Mimi nilikuwa tu nasubiri kwamba next week yake tusafiri. So vitu vikaingiliana tukashindwa kusafiri, director akaturudishia hela basi.
Wow. Sio mbaya, washabiki wako pia na mimi nikiwemo mmoja wapo, tutafurahia sana tukiweza kupata hiyo video wewe na Baraka, sababu pia Baraka mimi ni mshabiki wake. Pia ananiambia brother bwana, mimi kitambo. Katika kumalizia malizia, labda kipi cha mwisho ambacho ungependa kuongea na washabiki wako na pia uweze kuwaambia kwenye Instagram unatumia akaunti yako ni ipi, kwenye Twitter, kwenye Facebook na platform nyingine yoyote ambayo ungependa watu waweze kukufuatilia, especially washabiki wako.
Pia kwenye social network like Instagram natumia I am Ruby Africa na Twitter natumia I am Ruby TZ. Kwa hiyo wanaweza kunifuatilia huko. Na kwa YouTube waangalie video zangu, wanaweza kusearch kwa Ruby na yule, then wakaendelea kuenjoy kazi zangu na kujua informations ambazo nazitoa kwa mashabiki.
Ruby, mimi napenda sana nikupe shukrani sana kwa kuweza kututembelea, kwa sababu Kama nilivyokuambia, imekuwa ni bahati kwetu. Watu comments baadaye tukianza kuzisoma, watu wanataka sana Ruby, mbona aji, mbona tumuoni Maua Sama, mnatuletea wanaume wenzenu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapenda, mimi kwa niaba ya CMEA yote na jopo la watu wa Top 20, napenda kukupa sana shukrani, kusema asante kwa kuweza kututembelea. Nimeenjoy, natamani kipindi kingeendelea, tungefanya mpaka kesho, lakini ndo muda umekwisha. Ya karibu sana, siku yoyote ukijisikia kuja, unahitaji kujua kuhusu mirabaha yako na vitu kama hivyo, hapa ndo sehemu husika ambayo unaweza ukajua redio hii mbona wanipigi sana, redio hii mbona vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana, tunategemea upate safari njema, tunategemea chupa litakuwa kali. Ukirudi tunaomba tena tuje hapa, tutadiscuss mawili matatu, kwa sababu umezungumzia unataka kutoa album.
Yeah.
Next time tutakuuliza, nataka hapo patamu sana, kwa sababu tumeona wasanii wengi hawana plani za kutoa album. Kwa hiyo ya kila laheri kwenye plani zako za mziki na maisha mengine ya binafsi. Mungu akulinde, akufanyie wepesi kwenye plani zako. Karibu tena, au sio?
Thank you. Thank you. Thank you.
Haya. Ya, tulikuwa na Ruby, mmemsikia mwanadada mchangamfu, nimeenjoy sana interview yake. I hope na nyie pia watazamaji mmeenjoy, mmezisikia top 20 zetu za leo. Nani kang'ang'ania? Tumeona Harmonize amezidi kubaki kwenye nafasi ya kwanza kwa wiki ya 4 sasa, na tumeona watu walioingia wapya kama kina Kidinki, tumeona ameingia, tumeona Yamoto Band na wimbo wa mama ulikuwepo wiki ile ambayo ilikuwa wiki ya wanawake, tumeona tena wamerudi kutoka namba 23, wamerudi tena Yamoto Band mpaka namba 15. Sina la zaidi la kuongea zaidi ya kutoa shukurani kwa COSOTA kwa kuweza kufanikisha zoezi hili, CMEA pia kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Ni mimi Juma Mchopanga, kwa ufupi unaweza ukaniita Jaymoe. Ukitaka kunipata unaweza ukanipata kwa Jaymoe Famous kwenye Facebook. Kwenye Facebook unaweza ukanipata kama Jaymoe Mchopanga, kwenye Instagram unaweza ukanipata kama Jaymoe Famous, hivyo hivyo pia kwenye Twitter. Mpaka wiki ijayo, ni mimi mtangazaji wako nasema kwaheri.